Wazito, kumbuka ni tuko hapa kwa Unyasamia Show.
Yeah, man.
Unyasamia Show, tuko na msanii mkali, msanii ambaye amefanya kazi ambao anaitwa Pet Papa.
Yeah. Pe Papa.
Ni kijana tumekuwa tukimfuatilia mambo zake ambayo anafanya ni kazi mzuri.
Yeah, shukran, shukran.
Wacha turudi kwa msanii.
Aha.
Mambo vipi bana Petra?
Niko fresh kabisa manzee, nashukuru God. Niko poa.
Nashukuru ya mazee, tumekuwa tukifuatilia mambo zako, una work vizuri, unaimba kama Diamond.
Yeah, man. Yeah. Yeah, man. Yeah, man.
Mazee, wewe ndio Diamond wa Kenya ama namna gani bro?
Na Diamond anaimba kama mimi anyway.
Anaimba kama wewe.
Yeah, but ni kupambana bro.
Mhm.
Si unasema tu kila kitu ni God. God, God siku zote, yeah.
Kila kitu ni God. Okay.
Yeah.
Na bwana Petra, nimeona hizo vitu hizi ngoma zako mazee, unapiga ngoma zingine kali.
Yeah, man. Yeah.
Kitu gani ambao yani challenge gani ambao umepitia kwa mziki ndio ufike mahali ambapo uko hapa saa hii?
Challenges ni kibao bro. Mi naweza sema unajua mziki ni investment just like any other business. Challenges ziko hazikosekani. Yeah, nikianza kuzitaja hapa saizi ni kibao, lakini tuna try ku find ways za venye tunaweza pambana na hizi challenges.
Okay.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Kwa kweli challenges kwa mziki ni kibao, lakini kwa ule ambao anakusikiza, ule msanii mwenye hajafika mahali uko, unaweza mwambia nini?
Yes. Yeah.
Na unaweza mpatia advice gani?
Never give up. Never give up. Piga consistency ni kitu yenye ina matter kwa sanaa. So you just do your thing. Do your thing. Amka asubuhi piga mziki.
Yeah.
Kama wewe ni msanii. Lala amka piga mziki siku zote. Yeah.
Kumbuka kwa wale ambao wanasikia, kumbuka huyu ni Pet Papa. Pet Papa kwa Unyasamia Show.
Pet Papa, Pet Papa, yeah man.
Anasema ni vizuri tukue wavumilivu, alafu tukue na bidii.
Yeah man. Yeah man. Yeah man.
Alafu bwana Petra, niko naangalia hizi mavideo zako ambao unafanya, ngoma unafanya, ni video za pesa.
Yeah.
Una manage aje bro kufanya hii kazi?
Tena bado nitarudi kwa point yangu ni God, lakini unajua pia tuna put in work na inaleta mziki inalipa. So unajua nimeanza mziki way back man 2018, 2019 na nimebahatika ku collect some royalties kwa shughuli nafanya.
2018.
So mziki yangu ina support mziki yangu.
Okay. Una support.
Una get? Yeah.
Okay, muziki yako ina support muziki yako, ambapo kwa ule mtu ambaye anakusikiza mwenye anataka kufanya usanii kama wewe, ajikaze.
Yeah. Mziki yangu. Yeah. Mziki inalipa. Hiyo ndio kitu mimi naweza mshauri.
Muziki inalipa. Wazito, kumbuka ni Pet Papa ako kwa nyumba. Anasema muziki inalipa lakini lazima ukuwe na bidii. Bana Petra, nimeona hii ngoma yako.
Yeah man.
Kuna ngoma hapo umefanya bro. Naona ngoma umeposti, unataka kuiposti. Manzee, hii ngoma ni kali bana manzee.
Man, shukran, shukran.
Manzee, hiyo ngoma naye ni kali bro.
Shukran, shukran.
So ebu ambia mafans hiyo ngoma unaimwaga, unaya upload lini?
Nimepata jiko, chombo, rangi asili ya Kikongo, ananitaga my love, nampendaga sana. Hiyo ngoma inaitwa Sawa Sawa, ina drop tarehe 11. Nimemshirikisha, nimekuwa featured na Mikindieza. Mikindieza is my artist actually. Mi na support wasanii pia, so Mikindieza is my artist. Amenishirikisha kwa the latest project amefanya inaitwa Sawa Sawa. Directed by the one and only Director Mida. Produced by Pet Papa at Stanco Media, Stanco Music Group. Yeah man.
Bana Petra, kuna kitu ambao umesema hapo.
Yeah. Yeah.
Eti hiyo ngoma wameproduce na Pet Papa, ambapo wewe pia ni producer.
Pet Papa. Pet Papa, Pet Papa, Mr.
Producer.
Producer. Ule ni gau nyamba wao wananusa. Ausikii ndoto hiti itabidi nimegusa. Mi wanafanya pia kazi ya kuproduce muziki, nilianza kitambo. So mi ni msanii na mi ni producer pia.
Okay.
Yeah man.
Okay, bwana Petra, asante sana kukuja kwa Unyasamia Show.
Yeah man.
Kwa kweli bro nimependa kazi ambayo unafanya ni kazi nyingine mzuri.
Yeah man. Shukran, appreciate.
Unafanya kazi mzuri na nashukuru kwa wale wote ambao wanasikiza kipindi cha Unyasamia Show, unaweza waambia nini?
Na appreciate man. Nizaambia man, kitu ya kwanza God. Kitu yote unafanya God. Alafu put in work, consistency, consistency, consistency. Yo, kama venye tu Unyasamia anafanya consistency, una post mashughuli, shughuli, shughuli. Hiyo ndio kitu mimi naweza washow.
Okay. Mabro, kumbuka na Unyasamia Show tunapatikana Bumala. Ukifika Bumala Police Station, fika hapo Busire, opposite Miracle.
Yeah.
Hapo kuna barabara kidogo, kuna Studio hapo ambao inaitwa Master Production.
Studio hapo. Yeah, man.
Kumbuka Master Production pia inafanya mziki, mziki wa kisasa.
Yeah.
Mziki, kumbuka Master Production ni ile studio ambayo umetoa kijana wenu ambao anaitwa Dogo Charlie ambao anafanya parody.
Yeah, man. Yeah, man.
Nashukuru kwa wale wote ambao wamesikiza. Wacha tukutane kwa next session.
Shukrani.